Mambo vipi?
Salama mwanangu, kwema kama kawa.
Kwema. Hongera kwanza kwa mchezo.
Mchezo mzuri kabisa, nafurahi kuona Wakongomani na Watanzania kucheza mpira mzuri siku ya leo. Inaleta furaha sana kwa nchi yote mbili kama Wakongo na Watanzania. Lakini tunafurahi kuona Watanzania walipokelea vizuri Wakongomani hapa. Wanacheza mzuri na mpira unamalizika kimya kabisa, hakuna tatizo lolote. Na kitu kinafurahisha sana ni nini? Wakongo wakati walikuwa wanacheza Kongo hawakufunga magoli mingi. Ilikuwa kwa bahati, ndio maana Watanzania walikuwa wanalalamika hapa. Mlifunga kwa bahati, mchezaji Mtanzania ndio kafunga kwetu. Sawa, tukakaa kimya kabisa. Wakati tunaona mchezo wa leo, sasa tunafunga goli mbili. Sasa nawauliza tena, ni kubahatisha ama tunafunga kwa nguvu zetu? Nasema hivi, mpira ni ya Wakongomani. Mpira ni ya Wakongomani, lakini biashara tunawachia Watanzania. Maneno ya mpira mwache Kongo. Kongo kabisa tunafurahi kabisa. Kongo ina mpira ya nguvu ya juu sana kwa kuongea vizuri. Ina mpira kabisa. Mpira ni Kongo.
Upi unaozungumzia wewe?
Nazungumzia mpira wa mataifa kabisa. Hapa naona matimu mbili kubwa ya mataifa hapa. Ndio hii nazungumzia hapa mwanangu.
Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Majina yako ni nani?
Jina langu naitwa Fiston Chubaka.
Oh, kajua Fiston Mayele.
Ni Fiston Chubaka.
Okay, sawa. Hongera kwanza kwa mchezo.
Mchezo ilipita pikana vizuri sana. Nimeshukuru, kabla tuliingia niliona mnaelekeza vizuri. Nyuma ya hapo tukapambana mdogo mdogo, tukawajaza mawili.
Mkamjaza nini?
Tukaijaza mawili, goli mawili.
Nikajua mauji.
Goli mawili na Meshaki.
Mnaonekana bado mko wababe sana katika dimba la Mkapa hili. Hii siri ni nini?
Hapa tunajiamini mdogo mdogo. Sisi ni kama wandugu, lakini kwa kucheza tulicheza vizuri, hata kama na nyinyi mlijitahidi, lakini nimefurahi sana kwa nchi ya Kongo, imenifurahisha zaidi
Mpira lakini leo umekufurahisha ulivyotazama leo?
sana sana kabisa.
Dakika 80 zilikuwa ngumu sana kwenu. Vipi hii?
Hazikuwa ngumu, sema tulikuwa nataka tuwaachie kidogo, hamkujitahidi mpate hiyo riziki tuliwatakia.
Okay. Kwa hiyo mlichokuwa mnakipata mmekipata.
Tumekipata. Tulikuwa nataka tuweke 4 5, lakini tukasema tuwarekebishie.
Hii ilikuwaje kule umecheza mpira kule ukiwa kwao mpaka wamejifunga, Tanzania inajifunga, nyinyi ndio mnaibuka na ushindi wa mabao matatu?
Hapo ile wakati walikuwa na oga, hiyo oga ikatuma wanajifunga wenyewe, lakini shawa yetu tulikuwa nataka tuwaache mpige mpira mjaze, ama tutoke hivyo hivyo bila kujaza, kusudi tukue wapigie huko.
Ulivyotazama mpira dakika 45 za mwanzo, nani mchezaji wa Tanzania alikuwa hatari kishikamata mpira unasema hapa tunaenda kupigwa hapa?
Shida sijui majina zao. Niliwaona jinsi wanacheza
Taja hata jezi, hata nafasi anaocheza.
jezi ule mrefu kama wa Yanga, huyo Azize wa Yanga.
Mzize. Kwa kutia mashaka.
Ule ndio alikuwa anapambana, lakini naamini tulicheza vizuri. Na Kongo kabisa imenitia moyo sana.
Okay, sawa. Sasa unawaambia nini mashabiki, maneno ya mwisho unasemaje?
Mashabiki kama wa Kongo, mashabiki wa Kongo nawaambia, nawapigia sana mkono kwa jinsi walipambana sana. Na jinsi tuliingia kwa kigumu, kwa nguvu, hata kama walitubania kidogo kuingia, lakini tumeingia sawa sawa na tumefurahi sana.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Shukrani.